Bado hajapata huduma ya mawasiliano ya simu kama vile kata za Kibata, Kinyumbi, Kandawale na vijiji vya Mandate na Mkarango. Je, ni lini serikali itapeleka huduma hii katika maeneo hayo? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya kata za Kibata, Kinyumbi pamoja na vijiji vya Nandete na Mkarango kutoka katika kata ya Kipatimu, jimbo la Kilwa Kaskazini vitafikishiwa huduma ya mawasiliano ya kampuni ya simu ya Viatel kupitia utekelezaji wa awamu ya tatu ya mradi unaotegemewa kukamilika ifikapo Novemba mwaka 2017. Aidha, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote itaainisha vijiji vya kata ya Mandawale na kuviingiza katika orodha ya miradi kwa ajili ya zabuni za siku za usoni kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Vedasto Ngombale, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri katika swali lake, jibu lake la msingi amesema kwamba vijiji vya Mkarango na Nandete katika kata ya Kipatimu na vijiji vya kata ya Kinjumbi, Kibata na Kibata vitapata mawasiliano katika mradi utakaotekelezwa utakaokamilika ifikapo Novemba 2017. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, sasa tunazungumza ni mwezi Mei, nataka nijue tu, je, programu ya utekelezaji wa miradi hiyo umeshaanza? Lakini la pili, kumekuwa na utaratibu kwa kampuni moja kujenga minara ya simu, baadaye makampuni mengine kuja kufunga mitambo yao ya mawasiliano. Sasa nataka nijue pale katika kata ya Chumo pana kampuni imejenga mnara wa simu na kuna kampuni moja tu ya Vodacom ndio imefunga mitambo yake ya mawasiliano. Ni lini makampuni ya Airtel na Tigo yatakuja kufunga mitambo yao ya mawasiliano ili kutanua wigo wa mawasiliano kwa wananchi wa kata ya Chumo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ngombale kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kutokana na jibu la msingi kwamba ifikapo Novemba mwaka 2017, mwaka huu tulionao, kwamba miradi ambayo inaendelea itakuwa imekamilika. Kwa msingi wa jibu hilo ni kwamba programu hii inaendelea. Lakini swala la pili, amesema kwamba kuna kampuni ya Viatel imetajwa, lakini kuna kampuni ya Vodacom, kuna kampuni za Tigo. Umeona kampuni moja ipo pale. Kuna swala moja dogo, Mheshimiwa mbunge, ni swala la fizikia nyepesi tu, kwamba hii minara inafanya kazi kwa kutegemea mawimbi, na mawimbi ya Vodacom, mawimbi ya Airtel, minara ya Airtel, mawimbi ya Viatel ni mawimbi yanayotegemeana. Kwa hiyo kukishakuwa na mnara mmoja wa Vodacom, unarahisisha pia mnara wa Viatel kuja kujengwa pale. Kwa hiyo ukishatangulia mnara mmoja, basi tarajia kabisa kwamba na minara mingine na makampuni mengine yatakuja kuwekeza, kwa sababu kumeshakuwa na urahisi wa kuwepo mawimbi katika lile eneo.
Mheshimiwa Abdalla, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo ya mawasiliano ambayo yanaikabili jimbo la Kilwa Kaskazini yanafanana na yale ya jimbo la Nanyamba kwa sababu kuna kata ya Njengwa, Nyundo, Nitekela na Kianga ambayo hayana mawasiliano. Na nishawahi kuuliza swali hili hapa bungeni nikaambiwa kwamba mfuko wa mawasiliano utapeleka mawasiliano huko na ujenzi huo bado au mradi huo bado mpaka sasa hivi haujatekelezwa. Nataka nipate majibu ya serikali kuhusu miradi hii.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nanyamba kama ifuatavyo. Mfuko wa mawasiliano upo na huu unatekelezwa moja kwa moja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kuna program nyingine ambayo ni ya watu binafsi ambao wamependa kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo kama hukupata kwenye mradi wa mawasiliano, basi tarajia pia unaweza ukapata kwenye hawa wawekezaji ambao wanakuja kufanya biashara kwenye eneo letu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika hoja yako umesema tayari ulishaahidiwa kupitia kwenye huu mfuko wa mawasiliano. Mheshimiwa mbunge, niseme tu kwamba hebu tuvute subira kidogo. Kwa hiyo kama umeshaahidiwa, hili lazima litatekelezwa.
Waheshimiwa wabunge, tupunguze kelele kidogo ili tuweze kuelewana humu ndani. Tutaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi, sasa aulize swali lake.
Vijiji 48 vya jimbo la Same Magharibi vyenye zaidi ya kaya 2943 havijapata umeme wa REA japokuwa vina mahitaji makubwa sana ya umeme. Je, ni ipi ratiba ya kuwasambazia umeme wananchi hawa? Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Medard Kalemani atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi kabambe wa usambazaji umeme vijijini awamu ya tatu umeanza nchi nzima tangu mwezi Machi mwaka 2017. Mradi huu unajumuisha vipengele vitatu vya densification, grid extension pamoja na off grid renewable. Kazi itakayofanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuongeza wigo wa usambazaji wa umeme katika vijiji, vitongoji vyote, taasisi za umma na maeneo ya pembezoni ambao hajafikiwa na miundombinu ya umeme ikiwa ni pamoja na visiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa REA awamu ya tatu utakamilika mwaka 2020 na 21. Vijiji vya jimbo la Same Magharibi vitapatiwa umeme kupitia mradi huu wa REA awamu ya tatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme katika vijiji hivyo itahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilowati 33 yenye urefu wa kilomita 67.81, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilowati 0.4 yenye urefu wa kilomita 261, ufungaji wa transformer 43 pamoja na kuunganishia umeme wateja 2457. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii itagharimu shilingi bilioni 10.8.
Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda sana kupongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri sana, lakini naipongeza wizara hii kwa kuwa makini katika kufanya kazi katika sekta hii ya madini na nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijauliza maswali mawili ya nyongeza, ningependa kuwapa pole wananchi wa jimbo la Same Magharibi, hususan kata ya Hedaru ambao wamepoteza nyumba nyingi pamoja na mifugo na mazao kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia juzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa mvua za kiasi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, katika mradi wa REA awamu ya pili, mkandarasi ambaye anaitwa Spencon alishindwa kufanya kazi, na kwa hiyo vijiji vingi pamoja na vitongoji vingi vya jimbo la Same Magharibi, hususan vijiji 48, umeme haujakamilika kutokana na kwamba mkandarasi huyo alishindwa kazi. Je, katika awamu ya REA awamu ya tatu, vijiji hivi ambavyo vilikosa umeme pamoja na vitongoji vyake, serikali ina mkakati gani katika kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vinapata umeme na vijiji vyangu vyote vya jimbo la Same Magharibi katika awamu hii ya tatu ya REA? Swala la pili, Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari baada ya bunge hili la bajeti kuongozana na mimi kwenda katika jimbo la Same Magharibi ili akajionee mwenyewe vijiji na vitongoji ambavyo havina umeme katika jimbo langu? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Awali ya yote niungane na Mheshimiwa David kuwapa pole wananchi wake kwa tatizo waliopata. Pole sana Mheshimiwa David. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na maswali yake mawili, ni kweli kabisa katika utekelezaji wa REA awamu ya pili mikoa miwili ya Kilimanjaro na Singida haikukamilika ipasavyo, na ni kweli kabisa mkandarasi Spencon hakufanya kazi yake vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kutoa taarifa pia ya hatua za serikali ambazo zilichukuliwa kutokana na kutofanya kazi vizuri kwa mkandarasi huyo. Hatua ya kwanza tulichukua 10% ya mkataba wake ambao ni retention kimkataba kabisa. Lakini hatua ya pili, kazi hiyo sasa atapewa mkandarasi mwingine ili aikamilishe vizuri na wananchi wa Same waendelee kupata umeme. Lakini hatua ya tatu, tunaendelea sasa kuchukua hatua za kisheria ili wakandarasi wa namna hiyo sasa wapate fundisho, waache kuwakosesha miundombinu wananchi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa David Mathayo David kwamba wananchi wa Same vijiji vyako vyote vitapata umeme vijiji 48. Lakini nikumbuke sana, naelewa viko vijiji vya milimani kwa Mheshimiwa David kule Muhezi, lakini Malaloni kule Malalo pamoja na kwa Inka vitapata umeme Mheshimiwa David Mathayo David. Lakini kadhalika naelewa vile vijiji 48 anavyosema Mheshimiwa, yako maeneo kama kule Hedaru, yako maeneo kule ambako Mheshimiwa tumesema Chekereni mabilioni pamoja na Jificheni mabilioni pamoja na Njiro, vyote vitapata umeme Mheshimiwa Mathayo David. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba vijiji ambavyo havijapata umeme kwenye REA namba 2 sasa vyote vitapata umeme. Na sio vijiji tu, hata vitongoji vyake na taasisi za umma pamoja na maeneo mengine muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swala lake la pili la kuongozana naye, kwanza kabisa niko tayari na naweza nikasema utakaponikaribisha utakuwa umechelewa. Ukichelewa sana utanikuta kwenye jimbo lako Mheshimiwa David David. Kwa hiyo niko tayari kutembelea kwenye jimbo lako.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekimbia sana.